Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mtazamaji wa BinaTv, Alni that's my name. Kama ambavyo nilikwambia mwanzo, huu ni mwendelezo wa exclusive kutokea hapa kambini ambapo Snake Boy ndipo jambo linafanyika hapa. Kama unavyoniona tayatu fulani hivi. Tuko kambini hapa, tuko tumetoka kupiga kitu kizito sana. Naendelea kupiga story na wahusika. Hapa niko na mhusika mmoja katika wahusika wengi ambao huyu yuko kwenye season 2. Yeah, mzee wa wali maharage, mtumishi. Na kwaje mzee?
Kama fresh.
Unyama. Kwa mzee wangu wewe, wali maharage mwanangu ndo favorite food.
Uhakika.
Hata kwenye beti au kwa inachukua moja. Niendelee na swali langu. Kwa hiyo mzee, hata kwenye chakula labda tunaenda zetu kula hivi, wali maharage ndo kitu ambacho nataka, tofauti na vitu vingine.
Uhakika ni wali maharage ndo kila kitu.
Ugali
Ugali sipendelei kivile, napendelea wali maharage ikiwa na nazi.
na nazi. Kwa hiyo kama Peter Msechu.
Uhakika.
Sawa, tuzungumze kwenye series sasa. Namna ambavyo unacheza mule ndani, mapokeo ya mashabiki, kwa sababu tayari watu washaanza kuona kazi zako na ndo jina kama hivyo linaanza kuondoka kutoka kwenye mtumishi tunahamia tena kwenye kijana wa wali maharage.
Sio mtumishi, mimi naitwa Mtukufu.
Mtukufu ya mtukufu, tunahamia huko. Hebu nipe kidogo experience na mapokezi ya mashabiki.
Mapokezi ni mazuri kwa kweli, mashabiki wanazidi kutusupport, wanazidi kutufuatilia, na sisi tunaendelea kukimbiza.
Sawa. Mule ndani mzee wangu, wewe unachelewesha taarifa za watu.
Mimi sicheleweshi taarifa, mbona taarifa zinafika kwa wakati.
Unachelewesha bwana, ukipewa wali maharage tu taarifa haziendi.
Unajua tena wali maharage ndo kila kitu, kwa hiyo lazima kwanza nipige wali maharage afu taarifa ndo zifike.
Sawa, kwenye maisha ya kawaida baada ya kazi kwenda mjini sasa, unavyorudi mtaani kwako, taarifa zinakuwaje? Watu wanakupokeaje? Kwa sababu jambo lishaondoka na watu wengi wamependa ambacho umekifanya.
Jambo limeondoka lakini hapo sema ni kipengele sasa.
Kipengele kivipi?
Mtaani fresh tunaishi nao tu hivyo hivyo.
Kwa sababu gani nakuuliza hivyo? Mara nyingi wengi kwenye namna ambavyo wanaigiza, mara nyingi sana mtaani pia watu wanachukulia hivyo hivyo kwamba ule mwana bwana kama ni mchawi, ule jamaa mchawi. Kama uliigiza sana mwizi ukaonekana character ikakuweza vizuri, yule jamaa mwizi. Kwa hiyo umerudi mtaani watu wanashtuka, huyu jamaa ukimwambia jambo anaweza lisifike.
Jambo litafika lakini wali maharage ukishapigwa lakini lazima jambo lifike.
Kwa hiyo hata mtaani ndio hivyo hivyo ulivyo au ni pale tu?
Mtaani sasa mimi sinakuwa naishi mwenyewe tu ile nyumbani, kwa watu wanakuwa hawajui kwamba mimi napendelea wali maharage. Sema kwa vile wameona hivi ndo watajua sasa kwamba mimi napenda wali maharage.
Okay, na pale nyumbani tuna wife au ni kigeto geto?
Kigeto geto.
Kwa hiyo wali maharage unapikwa sana.
Unapigwa sana.
Sawa, huku kambini wewe umekuja tena na season 2 inaendelea kama ambavyo nimesema mwanzo, lakini pia unajua ni series ambayo imeondoka. Watu wanatamani kuona mafanikio ambayo watu wahusika kwenye hii series wako nayo. Wewe binafsi toka umeanza kufanya kazi na Clam na series kama hivi, kitu gani kimebadilika hasa kwenye sanaa yako na maisha yako kwa ujumla?
Kawaida maana mimi nimeanza kufanya naye muda mrefu, so kwenye season hii tu muda mrefu sana. Ndicho bado ile tunafanya comedy comedy nini.
Okay, na mpaka sasa toka kule mpaka sasa hivi, manake wewe na huyu na Clam ni familia. Nipe faida au mabadiliko ambayo yametokea kwamba kwa hii sasa huyu mwamba mimi simuache kwa sababu mmeanzia wote kwenye sifuri mpaka sasa hivi, manake kuna kitu ulikiona.
Kawaida tu tunasapotiana nini. Kama na mimi na story yangu anacheza na mimi na story yake nacheza, ndio hivyo.
Na Maokoto, watu wanataka kufahamu pia Maokoto anakaaje, kwa sababu tayari umetuambia ulikuwa naye muda mrefu, manake wewe ni familia sasa, sio tena tu unakuja na kuondoka.
Hapo kwenye swala la maokoto hapo itabaki kuwa siri. Hapo kwenye maokoto siwezi kuzungumzia kwa kweli.
Okay, na so far una miaka mingapi sasa na Clam?
Miaka karibu ni mitatu hivi. Maana mimi mara ya kwanza tunaanza sanaa kuingia huku town, alionipokea ni yeye. Maana ndo mtu wa kwanza kushuti naye huko nilipoingia town.
Na ukisema kuingia town manake kuna sehemu umetokea wapi? Mkoa wapi? Arusha, Tanga, kwa wapi?
Mimi nimetoka Dodoma.
Labda ujaribu kushare na sisi kidogo tu kwa ufupi kwamba ilikuwaje sasa ukaingia town umeanza michakato ya sanaa, Clam ndo wa kwanza. Ulimvutia wewe wakati uko kule au baada ya kuja town ulikuwa unaishi naye karibu ukaona harakati zake?
Amna, yeye ndo alinivutia waya.
Okay. Kutokea Dodoma.
Amna, nilipoingia huku town kaniulizia, "Oh, mwanangu naishi sehemu gani?" Da, naishi sehemu fulani. Amwambia unaonaje tukapiga kazi? Ambia fresh ina noma. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa naanza anza, kwa hiyo
Unakumbuka labda mlikutana wapi? Ni kwenye kazi, mtaani,
kwenye kazi.
location? Kwa from there sasa simu zikaendelea kuita mpaka wakati huu.
Hadi wakati huu simu zinaendelea kuita.
Katikati hapa Clam bana alikuwa kuna challenge kidogo, watu wanamshindanisha na Kicheche na nini. Wewe tayari miaka 3 unamfahamu vizuri ndugu yako na namna ambavyo anafanya kazi zake. Wewe ulivyoona ile, ulikuwa unakaa upande gani na kwa nini?
Yes, ashazungumza lakini
Mimi nataka na wewe sasa, wewe ni familia, miaka 3 ni mingi sana.
hamna, mimi siwezi nikazungumzia kwa hilo. Yes, ashazungumzia, ashamaliza, kwa hiyo mimi siwezi nikazungumzia.
Lakini unajua hilo hicho kipengele kama kilitokea.
Hicho kipengele mimi nakijua, lakini yeye ashazungumzia, kwa hiyo haina shida ya kuzungumzia tena.
Nataka kufahamu kutoka kwako.
Hamna, itakuwa vigumu.
Unaona nani mkali kati ya Clam na Che? Kwa wewe kwa maoni yako.
Itakuwa vigumu.
Sasa wote mnafanya sanaa na wewe pia unaona kazi ya Kicheche, unaona kazi ya Clam, kazi yako pia inaonekana, kwa hiyo unaweza ukafahamu.
Hamna, kwa hicho kipengele itakuwa kama ni uchonganishi sasa.
Anataka kugombanisha.
Utakuwa kunigombanisha yani. Maana mimi nafanya sanaa.
Sawa, mshikaji wako alituambia anatengeneza bilioni 1 kwa mwaka. Mwenetu Clam Vevo alizungumza kwenye interview yake moja, tena alikuwa na washikaji zake wengine wa comedy pale. Watu wakahisi utani, wengine walioamini, wengine walileta challenge kwamba hapana, sio kweli. Wewe unafanya naye kazi kwa muda mrefu toka miaka hiyo. Hatusemi ni bilioni au whatever. Ni kweli anaingiza kiasi kikubwa cha fedha?
Hiyo ni siri yake yeye sasa. Maana mimi siwezi nikazungumzia.
Sasa mbona vyote unavikwepa wakati uko naye kaka toka miaka 3 unajua hasa.
Sawa, lakini siwezi nikajua kwenye akaunti yake kuna shilingi ngapi.
Lakini unaona kazi zinavyoenda, ukizitizama unaona kabisa hela nyingi na nyingi.
Nyinyi wenyewe mnaona kazi zinavyoondoka.
Kwa hiyo kuna huo ukweli.
Ukweli utakuwepo kama nyinyi wenyewe mnaona kazi zinaondoka. Hadi mmeamua kutimba huku mje kupata moja mbili tatu nini ile hakika.
Sawa. Natamani pia kufahamu kuhusu changamoto labda ambazo mshakutana nazo kijijini. Kwa kwanza ni mbali, hilo moja. Na kukaa pia huku nimepata taarifa mnakaa muda mrefu hata miezi 3 mingapi. Kuna changamoto gani? Nasikia pia watu wanawake huku tayari washaanza kuchukua, wengine wanataka kuoa.
Hilo sio la kweli. Sio kweli.
Sio kweli, nasikia miezi 3 umeshakuwa mwanakijiji tayari.
Sio kweli, lakini sasa tushakuwa na kijiji lakini sio kweli.
Kitu gani labda ni kama changamoto kwako toka umefika mara ya kwanza?
Huku hakuna changamoto yoyote.
Sawa.
Mtukufu, kwa namna kuna mtu anaitazama interview anatamani kujua umri wako sasa hivi ni una umri wa
Kwa sasa hivi na miaka 27.
7 na labda uko kwenye mahusiano kwa maana ya mpenzi au mke na kama hivyo.
Zingatia tayari ndo ustaa kama hivyo.
Na wewe ni brand siku nyingi.
Du. Kwenye mahusiano sipo kwenye mahusiano.
Kuna mtu anaweza kujiuliza kwa nini labda
Kwa nini tena?
Basi ndo nilivyoamua tu.
huwapendi wanawake ama
Amekukosea nini?
Hamna, kazi kwanza, mambo ya wanawake baadaye.
kweli, lakini waga una approach au ushawahi kumpenda mdada kama approach au sio mambo yako kabisa?
Au wanakataa?
Swali gumu sana.
Na tunazungumza, unajua hizi ni vitu ambavyo watu wengi wanawishi kujua, na wewe ni mtu ambaye watu wanakutazama kwenye series, wanakupenda, lakini wanapenda kuyajua pia maisha yako binafsi.
Tunapiga story tu. Wanatamani kufahamu.
Ndio maana tunakuja sisi kuwafikishia wao ambao hawana uwezo wa kukufikia huko.
Hilo swali ni gumu. Swali gumu.
Walikupiga matukio ni ukaamua achane nao pambane na kazi.
Acha ibaki kuwa siri tu.
Mbona siri tena? Nataka kufahamu. Mashabiki zako wanatamani kujua bana da. Na wapo ambao pia wanakupenda. Hiyo naamini kabisa wanatamani kwamba bana tuwe naye. Sasa unaposema ni siri tena watu wanataka kujua bana jimbo liko wazi, bana liko wazi, tunafanyaje?
Sipo kwenye mahusiano, kiufupi tu sipo kwenye mahusiano.
Lakini ulishawahi kuwa kabla? Ulishawahi kuwa kabla?
Ishaikuwa kabla.
Ikawaje?
Sasa hapo tena ikawa kipengele kingine hicho.
Share na sisi tupate experience, matukio yalikuwa mengi, tujifunze
Da, maana tukio lilikuwa kubwa sana maana hapa yani mnavyozidi kuliongelea mnanikumbusha mbali sana. Kwa hiyo tuachane nalo.
Kuna ajifunze kutoka kwako kwamba yes, tusimulie kidogo, tupitishe.
kidogo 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 tu. Ilikuwaje?
Da, hiki ni kipengele kwa kweli basi.
Maokoto.
Siwezi nikazungumzia, ni kipengele kikubwa.
Na alikuacha wakati huo bado haujaanza kublow up wenyewe wanasema. Jina halijawa kubwa.
Ni kipengele elewa, ni kipengele kirefu sana.
Kuna namna unahisi kwamba labda kwa namna ulivyo ilichangia yeye kuacha labda.
Hamna.
Mwenyewe anatukimbia sana.
Hamna, mimi siwakimbii, mimi naambia ukweli. Tuachane na hilo, tuendelee na mambo mengine nini fresh.
Na toka sasa umekuwa maarufu, ashai hata kukutafuta hivi labda? Au DM nini text kutuma hata watu.
Hamna. Hajawahi kunitafuta.
Na wewe huna hata huo mpango.
Sina mpango naye.
Sasa kwa nini unawahukumu wengine kupitia yeye mmoja? Kwa nini unawahukumu wengine kwa maana huko kwenye mahusiano kwa sababu tu mmoja huyu aliamua kuzingua
Mimi sijahukumu mtu. Nimesema tusipo kwenye mahusiano.
na hauna mpango?
Na sina mpango wa kuwa kwenye mahusiano.
Mpaka lini mzee? Kwa hata yule shabiki anayetamani kuwa na wewe kwenye mahusiano pia unamwambia
Hata hapo siwezi nikajibu. Siwezi nikajibu.
Sio sema una mpango tena. Unamvunja moyo.
Hamna, siwezi nikajibu hapo.
Mtukufu, kuna kwa namna nani series zilivyo sasa hivi zina
Cha kuzungumzia tu kufanya kazi nzuri. Ndo.
kwa wengine wanafanya kazi mbaya.
Hamna. Najua kila mtu na mipango yake, kwa hiyo mipango yake kaiweka sawa, ndio maana unamuona anazidi kukimbiza.
Safi sana. Kwenye mahusiano wewe au kwenye maisha ni kitu gani unachokiogopa?
Mimi siogopi chochote. Yaani kwa lolote lile nipo tayari.
Sure.
Hata mahusiano yaogopi. Mahusiano yaogopi kwa sababu umesema upo kwenye mahusiano, it means unafanyaje?
Ya huko na afu tena anasema haogopi tena.
Unaogopa na umesema uogopi chochote.
Tuachane na hilo la mahusiano.
Mbona hutaki kutunyoshea hilo jambo?
Hilo la mahusiano tuachane nalo.
Ni zito sana.
Ni zito.
Huyu alikufanyaje? Anaitwa nani? Hata herufi moja tu.
Sio kweli.
A.
Siwezi kumtaja.
Aisha
Hamna, siwezi kumtaja.
Mwajuma. Kwa unataka hata kutugusia hata kiherufi tu. Tumalizie wenyewe.
Siwezi nikagusia.
Kweli wewe.
Kuna watu wanamfananisha Clam Vevo na marehemu Steven Kanumba. Nataka uniambie wewe, anastahili kupewa maua hayo mpaka kuivaa hiyo nafasi?
Kwa nafasi sijajua kwa wao wanavyomtazama, lakini
Kwako wewe unavyotazama.
mimi namuona kama wasanii wengine tu. Lakini kwa hilo eti si kufanana nani huyo siwezi nikalizungumzia. Maana wao ndo wanaoangalia huko kazi, wanaangalia hii.
Wao wanatazama. Wanadai kwamba kairudisha, kaifufua Bongo Movie ilikuwa imekufa.
Wao ndo wanaoangalia hii kazi inaendaje nini nini. Kwa wao wanakuwa wanafananisha fananisha. Wao ndo wanaojua.
Lakini wao wanaona ni yuko kawaida.
Mimi nataka tu herufi moja. Alafu nitamalizia mwenyewe.
1000 ya nini?
Na jina lake tu la mwanzo au hata herufi ya mwisho. A au B.
Hana jina huyo mtu mwenyewe, hana jina.
Batuli.
Hakuwahi kunitajia jina lake.
Anakosaje jina? Umedate naye kwa muda gani? Umedate naye kwa muda gani?
Hakuwahi kunitajia jina lake.
Yaani ulikuwa na mahusiano na mdada ambaye
Ajua mlikuwa mnaishije sasa?
Hivyo hivyo mwenyewe sikuwahi kumtajia jina langu.
Acha basi.
Kweli.
kwa mlikuwa mnaitanaje? Mlikuwa mnaitanaje?
Hivyo hivyo kibabe. Oi, vipi? Hivyo hivyo.
Nakutaka sasa hivi.
Ikitokea unataka kurudi kwa mahusiano, kitu gani utazingatia? Ikitokea sasa ndo unataka kurudi kwenye mahusiano, kitu gani utazingatia kwamba sasa inabidi hapa hiki nikizingatia afu ndo nirudi?
Sasa nitazingatiaje kivipi?
Yaani si kitu cha kutiza kwa sababu tayari ulishakuwa mahusiano yakaenda ovyo, maana yake kuna kitu utajifunza kwamba sasa hapa nikirudi huku hiki sitafanya.
Labda ningekuwa labda kuna kitu sikuzingatia ndo ningezungumzia. Kile kwenye mahusiano nitazungumzia hivi au hivi.
Ah, kwa maana yake ulizingatia ila yeye mwenyewe. Sasa kwa nini alikuacha? Au ulimwacha?
Hasa hapo anajua yeye
Ndio nakuuliza, ulimwacha alikuacha?
aliniacha kiufupi.
Ah, na vyote ulizingatia.
Kuhusu wewe tukataa.
Tukufa na tukwepa kinoma yani.
Lakini nadhani mashabiki wame
Wameenjoy. Sawa, Elnino, that's my name, Instagram ELNINO. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu BinaTv Instagram pale, pia tu follow utakuwa umetisha sana. Sisi tunaendelea kupa hizi exclusive, tuko hapa tunaendelea kujua yanayoendelea hapa. Majoka joka yote tuko nayo na tunacheza nayo, tunatamba nayo. Ciao.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.